Mbinguni, asante kwa watu wote wamehudhuria na wanapenda mafundisho, wamevumilia hata tulipofikia tamati sasa. Wanawake, vijana, mabinti na hata wanaume na watoto wetu wote. Neema yako Mungu nawe pamoja nao. Abarikiwe kila mmoja mmoja. Najua vita inabudi kuinuka, lakini tumehakikisha watu wameamua kufanya toba, wametengeneza. Maana yake sasa wana uhakika na Yesu. Kwa hiyo tumehakikisha tunashinda vita. Waliowekwa katika hali ya ukiwa kwa muda mrefu wanakwenda kutoka katika hali hiyo na kwenda katika hali ya ustawi. Migongo yenye ukiwa sasa imepokea ustawi, watapokea watoto watakaowabeba kwenye tumbo lake na kwenye mgongo wake utabeba. Mikono hiyo imekuwa na ukiwa itapokea vingi kutoka kwako, watoto, fedha na mambo mengine yote mema. Baba, ukawatendee. Sura zao ni sura njema ambazo zimependa kuwa zimekunjuka mbele zako, zimenyoka mbele zako. Watu hawa Bwana ukawabariki, watangulie na uwape kibali katika mambo yaliyo haki zao. Kuna wengine wako hapa wamedhulumiwa, wewe ni mkuu kuliko waliowadhulumu. Tunatoa amri kwa jina la Yesu, kama Mungu aishivyo, aliyeumba mbingu na nchi, fedha zake zifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kikwazo kimeondolewa. Baba Mungu, katende kwa watu wako, iwe utukufu katika madhabahu yako. Ninakushukuru Mungu, tukitarajia shuhuda nyingi kwa watu wako juu ya matendo makuu watakaoyashuhudia mahali hapa. Baba Mungu, tukuzwe na uhimidiwe, kwa sababu password zote zilizowekwa kwenye vitu ambavyo ni stahiki zao, password zote zimeondolewa. Kwa hivyo wajiandae kupokea ikiwa watasimama katika njia zako. Ninakutukuza Mungu. Naam, baraka zako na ziwe pamoja na viongozi wote wa kanisa, kuanzia katibu, wazee wote, mashemasi, wakuu wa idara na kamati mbalimbali, na hata waumini wote moja moja. Baraka zako Bwana na ziwe pamoja na watu wako wote hao, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana.